Wekundu wa Msimbazi Simba jana waliweza kupata sare dhidi ya kikosi cha Kagera Sukari kwenye mchezo wa ligi ya soka ya NBC, na sababu kubwa pengine inayotajwa na mchambuzi nguli wa soka hapa nchini Tanzania pengine ni kusafiri na Costa, na anasema kwamba yaliyomo huenda ambayo yanazungumzwa yakawa ni kweli, na ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akiweza kusema licha ya kugawana alama na ubora wa Kagera, ila Simba wanacheza kama wamechoka wachezaji. Kagera wakipiga pasi na kukimbia wachezaji wa Simba huoni sharpness yao ni uchovu. Akiweza kuuliza ni recovery mbovu au wametumika sana baadhi bila rotation, na walisafiri vipi kwenda Bukoba? Kama basi je, ni sahihi ambalo lina nafasi? Kiweza kuuliza kama walipanda Costa na jinsi walivyocheza inaakisi yaliyomo ni ndogo, wala hakuna nafasi kati ya City na City, inaleta uchovu. Usingetegemea wawe sharp siku ya jana. Hivyo ndivyo alivyozungumza. Pengine hichi ambacho kinazungumzwa sasa hivi kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanatumia Costa kwenye safari zao kuelekea michezo yao mbalimbali, huenda ni kweli, kwa mujibu wa mchambuzi nguli wa soka hapa nchini Tanzania Shaffih Dauda anasema hivyo. Na kumekuwa na taarifa hizi kwamba Simba Sports Club hivi sasa wanatumia Costa kwenye safari zao za hapa na pale kutokana na matatizo ambayo wameyapata kunyang'anywa basi na vitu kama hivyo na kampuni ambayo ilikuwa inadhamini kwenye lile basi na vitu kama hivyo. So waliweza kutoka sare jana dhidi ya kikosi cha Kagera Sukari. Kagera Sukari pia walikuwa wagumu dhidi ya kikosi cha Azam FC ambapo waliwalazimisha sare ya 2-2, na jana waliweza kutoka sare ya goli 1-1, sare ambayo inawafanya wekundu wa Msimbazi waendelee kuwa na hali tete kwenye ligi ya soka ya NBC kuelekea ubingwa. Nafahamu hawa ubingwa, I mean, lengo lao kubwa ni ubingwa, kwa hivyo hali ni tete kuelekea ubingwa, na hivyo ndivyo ilivyo. Alama 38 hivi sasa nyuma ya Young Africans wenye alama 44. Michezo 17 wote wamecheza, lakini Azam yeye baada ya kulazimishwa sare pia na kikosi cha Kagera Sukari, na jana pia alilazimishwa sare ya goli 1-1. Kwa hivyo na yeye pia anasalia kwenye nafasi ya tatu alama 37 akifuatiwa kwa karibu na Mtibwa Sugar, alikadhalika Kagera Sukari. Hivyo ndivyo ilivyo Simba Sports Club, hali ni mbaya sana na huenda yanayozungumzwa yapo.